Kwa jina naitwa Agnes Edward, ni captain wa timu ya Morogoro wasichana. Kwa leo mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu, lakini sio sana. Tuliweza kufunga magoli 9 kwa 13, wametuzidi range 4. Kiukweli Mara ni mara ya pili wanachukua kombe la mshindi wa kwanza, na sisi ni mara ya pili tunachukua kombe la mshindi wa pili. Mwaka juzi tuliweza kuzidiwa kwa magoli mengi, na mwaka huu pia tumeweza kuzidiwa na tunachukua kombe la mshindi wa pili.
Nini kilipelekea kwamba mmekuwa mnajisahau? Kwa nini?
Kiukweli tulikuwa tunaenda kushambulia vizuri, lakini tukirudi ku defense kuna magap tulikuwa tunaacha na anaweza kupita na tukapeleka.
Unadhani nini kinasababisha kuacha magepu?
Kiukweli tulikuwa yani mpira ukienda upande mmoja na wote tulikuwa tunaenda sehemu moja, na kisha tunapeleka gap kuachika na mtu akaweza kupita. Kitu alituzidi sana kwa ubunifu wa mbinu za uchezaji.
Kwa jina naitwa Jasmine Saidi, ni golikipa wa Morogoro. Mimi hapa ni sio mimi nilosababisha magoli, ni wachezaji wangu, kwa sababu hawarudi defense, na ukiwaambia kitu warudi wanakudharau. Ukiwaambia wamkabe adui yake hawamkabi, na kisha wanaenda sehemu moja wanaacha nafasi, na yule adui kisha anaweza kupita na anaweza kufunga magoli.
Namshukuru sana afisa elimu mkoa Engineer Joyce Baravuga na namna ambavyo anavyokataa kabisa kuweza kutengeneza mamluki kutoka katika mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro ndio mkoa pekee ambao unaonekana wazi kwamba hautumii mamluki wa aina yoyote. Mfano mzuri ambapo hata mwaka huu wakati tumetengeneza timu yetu ya mkoa bado tulipitia kwenye kuangalia prem za kila mwanafunzi. Hatimaye tukaja na wanafunzi ambao ni clean kabisa, wanafunzi pure kutoka katika shule za mkoa wa Morogoro. Lakini wenzetu wamekuja na wanafunzi ambao wanaonekana wana shida, mfano kama Mtwara wanaonekana wana shida, kuna Tanga pia walibainika watoto wana shida, lakini kwetu sisi sivyo. Na kama tumeweza kuingia fainali mara nyingine kwa kutumia watoto wetu pure kabisa na wameingia tena fainali, maana yake ni kuwa na shauri mkoa utengeneze vitalu katika kila wilaya, tukiwa na shule hata kama ni 5 ambazo kila shule moja inashughulikia mchezo fulani mchezo fulani, maana yake tutakuwa na shule 18 ambazo zinaweza kushughulikia mchezo mfano wa soka, shule 18 zinashughulikia handball, 18 zinashughulikia volleyball, 18 zinashughulikia riadha na michezo mingine. Morogoro kama Morogoro ni sehemu pekee ambayo inayoandaa wanafunzi kwa uwezo wa hali ya juu na kutumia walimu hao hao bila hata kuchakachua, kutumia kama mfano mkoa wa Mwanza kwenye soka wameamua hadi wakamwazime kocha wa Namungo. Morogoro tuna makocha wengi sana ambao ni professional, lakini sisi tumeweka pembeni, wanatumika walimu kwa sababu wanajua saikolojia za wale wanafunzi. Uweze kumchukua kocha ambaye yuko level ya juu akafundisha watoto, na maana atawapa fiziki ambayo ni kubwa zaidi. Zaidi ya yote niseme tu nashukuru sana uongozi wa Morogoro sana. Na cha msingi tu tutengeneze utaratibu wa hivyo vitalu katika wastani katika kila kata. Kila kata ikiwa ina shule hata 2 au 3, naamini tutakwenda mbali zaidi. Walimu wakuu pia wawaachie walimu wa michezo wafanye shughuli za kimichezo ndani ya mkoa wetu, kwa sababu inafika sehemu tunakuwa tunawabana walimu, walimu wana morali ya kufanya kazi, wana morali ya kufanya michezo, lakini unajikuta mtu anabanwa kweli kweli. Hatimaye sisi tumepata ushindi wa kombe la pili kutoka mikononi kwa Mara. I'm sure mwakani tutaenda kuchukua ushindi wa kwanza, kwa sababu sasa tumeshajitathmini na kuona kwamba wapi tulipokosea na wapi tuelekee.
Labda mwalimu, wapi unadhani katika timu yako unaona kwamba ni udhaifu ambapo mara pili?
Ya udhaifu nimeugundua leo hii katika kucheza, tulijaribu kucheza mbinu ya 4-2. 4-2 ikawa haijatusaidia sana kwa sababu kulionekana watoto wale wawili wanashindwa kukaa na defender. Kwa leo hii kitu kilichosababisha tukose ushindi ni defensive ambayo haikuwa makini wakati wa kurudi. Yani quick retreat ilikuwa ni ndogo zaidi kulikoni kwenda mbele.
Emmanuel Nyamuhanga Muhechi, mimi ni kocha kutoka Mara, lakini vile vile makazi yangu mimi ni wilaya ya Tarime mjini. Handball ni mchezo ambao nina experience nao kwa muda mrefu. Ni uzoefu tunaotumia kucheza na timu hizo zinazocheza. Nikiangalia mechi wanavyocheza wao, huwa na uzoefu wa kusoma mchezo wa timu inayocheza nayo. Kwa Morogoro nina uzoefu wa kuwasoma, wana move zao ambazo nazifahamu sana move zao. Na nikishazikata huwa nafanikiwa sana kuwashinda. Morogoro na move mbili ambazo wanakuja nazo katikati, wachezaji wa katikati. Morogoro pembeni kule hawaendi, wanacheza sana katikati. Kwa hiyo wanajaza watu wengi sana katikati. Kama leo nimecheza 4-2. 4-2 maana yake ni kwamba na watu walikuwa wamejaa katikati, wachache sana kwa pembeni kwa kiko, lakini wengi tupo katikati. Kwa hiyo ni vigumu sana kupita ukuta wangu ili uweze kupata goli. Ndio maana
Na mwaka jana vipi, nilikuwa ulitumia weakness hiyo hiyo?
mwaka jana weakness ilikuwa ni kazi na fanana na mwaka huu. Na mwaka jana nilikuwa na mafungaji wazuri sana kuliko mwaka huu. Lakini nasema nilishinda goli ilikuwa ni 13 kwa 12.
Mwaka jana ulishinda ngapi kwa Morogoro?
Natoa wito kwa vijana kwamba michezo hii kwanza lazima waipende.
Lakini pia walimu wanaokocha michezo hii, walimu wengi wanachukua timu mikoani, hawaanzii kule walikotoka. Mimi timu yangu, wachezaji zaidi ya 6 kati ya 7 wanaingia uwanjani, wote ni wa shule yangu. Kwa wana mazoezi toka Januari, wenyewe mpira wao nao uwanjani muda wote, wanakaa na mpira uwanjani. Kwa hiyo unakuta watafanya vizuri tu. Lakini sasa sisi makocha wengi wanasubiri timu ifike mkoani, wachukue makocha ndio waanze kuunganisha kikosi cha watu wawili wilaya nyingine wilaya nyingine. Kwa hiyo timu inakuja hawajaelewana.
Handball aje kombe. Handball ehe.
Majina naitwa Hassan Ramadhani, natokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ifakara. Siri kuu ya mafanikio baada ya kupata kombe hili, tulipambana kwa umoja na kwa nguvu ni tupate kombe hili turudishe katika mkoa wetu, na Mungu akatujalia mara kupata kombe kama hili. Na sisi tunashukuru Mungu tumepata kombe kama hili, nafurahi na tunajipanga vizuri turudi tena mwakani.
Nyie mmeshika nafasi ya ngapi?
Kwa wavulana sisi tulishika nafasi, yani tulishia kwenye nusu. Ni wasichana waje wakatusaidia mpaka tukapata kombe hili.
Ile kombe la wasichana la wavulana.
Hili kombe la wasichana.